Ambavyo tumekuwa tukifanya kazi ya kutoa michango yetu, na nianze kwa kumkumbusha Mheshimiwa Waziri. Wakati fulani nikiwa kwenye mkutano wa hadhara kijijini kwangu, nilimpigia simu akawaahidi wananchi wa kijiji cha Mwangika Bangwe, Iligamba na maeneo ya visiwa vya Soswa kuhusu mnara. Bado mawasiliano ni matatizo. Mheshimiwa Waziri, naomba wakumbuke watu hawa, na ninavyoongea hivi sasa najua wananisikiliza. Kwa hiyo timiza ahadi yako ili pia uweze kutunza heshima yako katika jimbo langu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze mchango wangu kwa kusoma utafiti ufuatao. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza kama ilivyoandikwa, baadaye nitafafanua kidogo. Wameandika hivi: Steve Jobs, who created the iPhone and iPad, wouldn't let his kids use either of these devices until his death in 2012. Steve Jobs aliyetengeneza iPhone na iPad hakuruhusu watoto wake wazitumie mpaka alipokufa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili nasema, in recent years Bill Gates was interviewed by The Mirror, gazeti la Uingereza, na akasema he does not allow his own children to use cell phone until the age of 14. Bill Gates ambaye ni miongoni mwa waanzilishi wa mambo haya ya mitandao na ubunifu haruhusu watoto wake kutumia simu ya mkononi au iPad mpaka watimize miaka 14. Mheshimiwa Spika, nimesimama kuzungumza haya maneno kuwakumbusha wabunge wenzangu juu ya jukumu tulionalo ya kuwalinda watoto wetu na kizazi kitakachofuata. Sisi tulioko ndani ya bunge hili na hata walioko nyuma yangu na walioko nje ni matunda ya wazazi wetu waliowekeza kwetu, ndio maana sisi leo ni Watanzania bora. Na nasema haya Mheshimiwa Spika kwa sababu tunawaexpose watoto wetu sana kwenye teknoloji. Wanaachwa watoto muda wote wanatumia simu, muda wote wanatumia iPad na wanatengeneza addiction au uraibu wa vyombo hivi. Nimesoma utafiti unaonyesha kwamba uraibu wa cocaine na uraibu wa teknoloji ni vitu vinavyofanana. Vyote vinadhibitiwa na homoni inaitwa dopamine. Kama mtakubaliana na mimi ni kwamba juzi ilipotokea kashikashi ya mtandao, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa na hali mbaya. Nilikuwa najisikia vibaya, najisikia nimekasirika, najisikia sina raha kwa sababu hakuna mtandao. Watu wote walikuwa na frustration kwa sababu tu mtandao umekatika. Dopamine inatusumbua. Kwa hiyo nachokiomba Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama Watanzania, kama wazazi wa Tanzania, tuwalinde watoto wetu na dhana ya mambo haya. Tukiwa expose watoto sana kwenye mitandao, hatutakuwa na Watanzania bora siku za kesho. Kwa hiyo ninazungumza leo, wazazi wa Buchosa wanisikilize na wazazi wa Tanzania wote wanisikia wanisikilize. Tufanye responsible parenting, ulezi wa watoto wenye kuwajibika. Usiwaache watoto wako watumie sana teknoloji. Waruhusu watoto wako watumie teknoloji wakati wa kufanya homework na wakati wa kufanya kazi za shule. Mama au baba adhibiti simu, sio kila mtoto akilalamika kidogo tu mtoto amenunuliwa iPhone 14 unadhani kwamba ni sifa. Tunaharibu watoto wetu, hatutakuwa na Watanzania bora siku za kesho. Upande wa serikali, naomba nitoe ushauri ufuatao. Serikali invest kwenye elimu, invest kwenye kuelimisha watu kuhusu madhara ya teknoloji kwa watoto wetu, lakini pia ihakikishe ya kwamba mashuleni watoto, wazazi, walimu wanahamasishwa kudhibiti matumizi ya simu. Mheshimiwa Spika, katika hilo naomba tufanye kuokoa kizazi kinachofuata. Jambo la pili, mimi ni mwanahabari kama dadangu Esther alivyoongea. Kuna hali mbaya sana kwenye vyombo vya habari leo. Hali ya vyombo vya habari ni mbaya, wafanyakazi wanashindwa kulipa mishahara, hali ni ngumu sana. Labda kama serikali imeamua kwamba acha vyombo vya habari vife ili tufanye mambo yetu sawa sawa. Hakuna maendeleo bila vyombo vya habari, hakuna. Nachoomba mimi kitu kimoja tu, ushauri wangu kwa serikali, na Mheshimiwa Waziri unisikilize. Kila wizara katika nchi hii ina kitengo cha habari. Naomba bajeti ya wizara iwe inatenga angalau 1% ya bajeti yake iwe iende kwenye idara ya habari. Asilimia moja hii ikienda kwenye idara ya habari, mwisho wa siku itaishia kwenye vyombo vya habari, wataishia kulipana mishahara na vyombo vya habari vitaendelea. Sisi vyombo vya habari hatuhitaji ruzuku ya serikali.
Ruzuku ya serikali ikija kwetu mtatufunga mdomo. Sio turuhusuni tufanye biashara na serikali, na vyombo vya habari vya serikali vijitoe kwenye matangazo. Haiwezekani ITV wapambanie matangazo na TBC, sio sahihi. BBC ya Uingereza haichukui matangazo kwa sababu inapata ruzuku ya serikali. ITV, TBC wanapata ruzuku, waache kushindana vyombo vya habari binafsi. Tukifanya hivi, na uhakika kabisa vyombo vya habari vitakuwa na nguvu, na vyombo vya habari hivi kwa uhakika vikiwepo katika nchi yetu vitasaidia sana kupeleka taifa letu mbele. Vyombo vya habari ni watchdog. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la mwisho, digital economy, uchumi wa kimtandao. Ameongea rafiki yangu Kingu, nimemsikia. Lazima mitandao, lazima digital ichangie kwenye pato la taifa. Tuko nyuma sana. Nchi hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ina vijana wengi sana wabunifu, lakini wanakosa mitaji. Nimeshazungumza mara nyingi, nazungumza tena leo ya kwamba tuanzisheni National Innovation Fund ili kuwe na fedha za kuwasaidia wabunifu wa taifa hili. Nimeshazungumza, hatufanyi. Kenya wana Innovation Fund, Ethiopia wana Innovation Fund, South Africa wana Innovation Fund. Kuna shida gani sisi kuanzisha National Innovation Fund? Tukawa tunachangia mfuko huu ili vijana wetu wenye ubunifu wasaidiwe na mfuko huo kufanya research na development ya bidhaa zao na kufanya mass production ya bidhaa zao. Hatuwasaidii wabunifu wetu. Alikuwepo kijana mmoja hapa anaitwa Max Malipo, najua mtamkumbuka. Max Malipo ikawa very successful, lakini fuatilia story yake, ilipata frustration ya sisi wenyewe na ikafa. Tunanufaika na nini tunapoua talent za vijana wetu? Nataka sisi kama serikali tuwe watu wa kwanza kuwasaidia vijana wetu waweze kukua. Mheshimiwa Spika, tukifanya jambo hilo, nataka kuhakikisha Watanzania nchi yetu yapiga hatua na maendeleo yatakuja.
Asante Mheshimiwa, kengele ya pili.
Naunga mkono hoja. Asante kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Ulenge, jiandae Mheshimiwa Neema Kichiki.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote niendelee kumshukuru.